Leo tuko leo ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2019. Somo la leo, kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Nasema Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Ni somo la matumaini. Somo la matumaini, lakini vile vile la kusikitisha ni kwamba hayo matumaini watu hawayataki bado. Yaani ni kitu cha kusikitisha kidogo. Lakini isiwe mimi na wewe. Utaona kwamba tunaitwa lakini watu hatuendi. Kama utangulizi tu, wanadamu hasa wa nyakati tulizopo sisi na wengine wote wa ulimwengu huu, tumejaa masumbuko na mahangaiko. Mahangaiko ya mwanadamu. La kwanza kabisa kuliko yote, kitu kinachomhangaisha mwanadamu cha kwanza kabisa ni kifo. Yaani tutacheza, tutafanya nini, lakini siku ya kifo ambacho ni kama mahangaiko ya kwanza kabisa, watu wanakuwa na hofu na kifo. Siku hiyo watu wote wanakuwa yaani wanaogopa na hofu. Watu wana hofu. Mungu hakutuumba kusudi tuwe na hofu. Mungu anasema hajatuumba tuwe na hofu. Lakini na ni kifo cha aina zote. Kuna kifo cha mwilini na kifo cha rohoni. Lakini kinachowapa watu shida ni kifo cha mwilini. Hicho nacho Mungu anasema njoni, hicho nacho nitakuondolea. Lakini hata katika maisha ya kila siku wanadamu, nenda katika maeneo ya dunia. Wakati mwingine hapa Tanzania tumshukuru Mungu. Tuna muda mrefu hatujapata njaa ya kutisha. Kuna sehemu nyingine wakuta watu, kwa mfano maeneo fulani ya Kiafrika, watu wana njaa ya milele na milele. Yaani ni wako katika maisha ya njaa, miili yao ukimwangalia mtu unaona mfupa uliofunikwa na nini? Uliofunikwa na ngozi. Wengi tu, mamilioni ya wanadamu. Lakini hata hapa Tanzania watu njaa, watu tuna njaa. Miongoni mwa mataifa ambayo yanachukuliwa kwamba yana njaa, na sisi tumo. Tuna njaa. Tuna umaskini, fukara. Kuna watu wengi leo hii wanaishi hajui kesho na kesho atakuwa anafanya kazi gani. Hana ajira. By the way, ajira ya kwanza Yesu Kristo ametuambia kwamba twende kwa Yesu Kristo atatuajiri. Aliwaita akasema, alienda yule bwana alikuwa anasema kwa habari ya mbinguni kwenye Mathayo 19 pale. Alienda akakuta watu hawana ajira, akasema nenda katika shamba langu, nenda katika shamba langu. Mungu anataka twende katika shamba langu. Ukiona huna ajira, njoo katika kanisa hili hapa. Tuna ajira ya Yesu Kristo. Kuna kupeleka injili, kuna kuhubiri injili, kuna kufanya kazi ya Mungu. Lakini vile vile katika upana wote, hata watu wasiona makanisani, watu hawana inasemekana asilimia karibu 80 ya watu hawana ajira rasmi wa Tanzania hii. Kuna magonjwa. Kama hujaugua ugonjwa mkubwa, hakuna mtu asiyeumwa, lakini ule ugonjwa mkubwa ukasikia hofu ya mauti, huwezi kujua maana ya ugonjwa. Lakini magonjwa ni mahangaiko makubwa ya mwanadamu. Kuna uonevu, mtu unaweza kuwa na kitu chako watu wakaja tu wakakunyang'anya, wakakuonea. Yaani dunia haina amani. Kuna mafarakano. Unakuta mtu tu na jirani zake haongei. Mtu na nani haongei. Mafarakano tu. Na wakati mwingine unakuta chanzo chake hakipo. Lakini mbali na shida za kawaida ambazo tunaziona ni mizigo. Anasema tumelemewa na mizigo. Kuna mizigo sasa ya dhambi. Watu wako katika mizigo ya ulevi. Unakuta mtu anaweza kupata labda mshahara labda 200,000. Asilimia, mimi namjua kijana mmoja alikuwa akipata mshahara wake wa 100,000 na kidogo. Anaacha kazi, anaenda kwanza na unywa, akishaumaliza ndo anarudi kazi. Na alikuwa anaunywa siku mbili tu. Maisha.
Ni mahangaiko madogo hayo. Yani ukiisha ndo anarudi. Watu wako katika ulevi uliopitiliza. Hata usiopitiliza ni ulevi, kwa sababu ulevi unazaa ulevi. Kuna watu wanaishi katika mahangaiko, wako katika madawa kulevya. Tena wale watu wenye vyeo na mamlaka. Unakuta hawezi akarara usiku mpaka apulize ama bangi ama madawa kulevya, na yanaendelea sasa kuwa mengi katika jamii. Ni mahangaiko, ni vipimo vya ukengeufu na mizigo na mihangaiko. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na anasema mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Unapomsikiliza Yesu Kristo, tukasoma neno lake, tukakusanyika katika hema yake, madawa kulevya yataondoka. Hofu itaondoka. Mauti anasema mimi nimekuja ili kusudi wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Mungu atatupa uzima. Tatizo kinachompa mwanadamu shida ni kushindwa kumwamini Mungu. Ni kupenda kuiamini dunia na kushindwa kumwamini Mungu aliyemuumba. Hakuna, wewe niseme kweli, hakuna kitabu duniani chochote kile unachoweza kukilinganisha na hiki hapa. Inaweza kuwa ni kitabu cha mambo ya sijui mtu ni saikolojia kimeandikwa na mwanadamu Sigmund Freud. Sijui kitabu sijui cha engineering, sijui cha fizikia, sijui vyote. Hiki hapa ni kitabu ambacho kina majibu ya kila hangaiko la mwanadamu. Kuna mtu mmoja maarufu sana amekufa kama sio mwaka 2016, alikuwa anaitwa Stephen Hawking. Ni Mwingereza mmoja. Alikufa na alikuwa amepata ugonjwa mmoja unaitwa amyotrophic lateral sclerosis. Yaani ni ugonjwa kama yaani anatoka na udenda, yani kama amepoteza fahamu zote. Lakini ni mtaalamu sijui wa mafizikia ya anga sijui na vitu gani mpaka leo. Mtu unaangalia wakati anaangalia yuko anatoa udenda, watu wako wanasikiliza hekima ya huu mpuuzi. Sawa? Lakini hekima ya Yesu Kristo, neno la Mungu limewaudhi. Sasa yuko anaoza huko chini ya udongo Uingereza. Na alianza kupigwa na hicho ni kama kiharusi fulani, lakini sio kiharusi kilichozoeleka. Yeye ALS ni ugonjwa mmoja mkorofi sana wa ubongo. Na wengine, lakini watu wanataka ndio wanayemsifia, ndiye wanayemweka mbele, wanamuona yeye mwenyewe hakuna kilichomsaidia, ameondoka katika hali ya udhaifu na kifo. Lakini Yesu Kristo anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje. Yeyote ajaye kwangu ajapokufa kama kina Ibrahimu, anasema atakuwa anaishi. Na yeyote atakayeishi na kuniamini huyo hataonja mauti kamwe. Anasema Biblia inasema katika Ufunuo 21 pale. Anasema adui wa mwisho wa leo sisi tunaogopa maadui zetu. Anasema adui wa mwisho wa mwanadamu atakaye hukumiwa atakuwa ni kifo chenyewe. Leo hii watu tutaenda, lakini inapofika kwenye mauti tunakuwa kama kuku waliomwagiwa maji. Yaani wote tunasujudu pale. Ni makosa. Mungu anasema mimi sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Sema hata kama utakuwa umekufa, ujapokufa utakuwa unaishi. Hayo ni mahangaiko. Mauti, kifo hakimhangaishi mwanadamu. Kinamhangaisha sana. Lakini Yesu anasema njoni wote mnaosumbuka. Mnaosumbuliwa na hofu ya mauti. Mnaosumbuliwa na njaa, mnaosumbuliwa na kukosa amani na mawazo. Unakuta mtu, ngoja niwaambieni tutoe uzoefu wetu wote. Unaweza kukaa hapo kwa unajiuliza hivi kila mtu anakuwa na wazo kitu kilichomhangaisha, sema hivi itakuwaje baada ya huyo. Yaani muda wote Mungu anakuambia hata hilo nalo nitalibeba. Na mara nyingi mambo yanayompa hofu mwanadamu huwa mara nyingi hayatimii. Yaani vile vitu vilivyokuwa vinakupa hofu kwamba hiki kitatokea kitatokea huwa haviji kutimia. Lakini wakati unapokuwa huna Yesu ile hofu lazima ikuumize. Lakini unapokuwa katika Yesu Kristo unalisikia neno lake, hata hiyo hofu anasema mimi nimechukua hofu zao pamoja na fadhaa zao nimezibeba mimi katika mwili wangu.
Sasa kila siku kila saa inavyopita leo hii ndivyo dunia inavyoendelea kudidimia na kwenda hatua ya nyuma zaidi. Na ndipo Mkristo anatakiwa ashikamane na Mungu kwa sababu dunia ndivyo inaendelea kuchafuka zaidi. Idadi ya ushoga ndivyo inavyoendelea kuongezeka kwa kiwango kubwa, na kuhakikishia wewe mzazi, wewe kaka yake na kijana na rafiki yake na nani, kiwango cha ushoga kinachoibukia Tanzania ni kikubwa sana kuliko maana hata huko ambapo umesha wala ukawamaliza ule ushoga. Hauji waziwazi. Yaani unashtukia tayari nchi yani inaelea tayari katika uchafu, katika madawa ya kulevya, katika maisha ya kichawi tu. Unakuta mtu kazi yake, kuna watu, ngoja niwaambie mfano. Kuna watu unakuta kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano lazima akatafute gazeti akasome nyota yake. Ndo eti maisha yake wewe si nyota tarehe yako ya kuzaliwa si nyota ya mishale, mizani. Yaani maisha ya kichawi yale. Lakini yako kwenye magazeti watu hawajui na hakuna aliyewahi kuwahubiria hata hicho kitu hata siku moja. Wapo. Inawezekana tuko wachache hapa, hakuna mmoja wapo miongoni mwetu, lakini kuna watu ambao lazima anunue gazeti asome nyota yake. Na shetani ukishampa nafasi anakuonekania kweli kweli. Kama alivyo Mungu. Mungu ukimpa nafasi anasema mimi tazama niko mlangoni nabisha hodi, ukifungua mlango naingia. Shetani naye anakuwa yuko pale akiona unashikashika vitu vyake anasema nishakuja bwana, vipi mambo? Niambie. Sana ona unagusa vitu vyake. Unasoma habari zake za horoscope inaitwa. Anatokeza, anaanza sasa kutumia nafasi yake. Sasa hivi tujiandae kama dunia. Hali ya magonjwa, tuseme haya ya mwilini inaendelea. Okay. Elimu za tiba, teknolojia za matibabu zinaongezeka, lakini kiwango cha magonjwa ya mwanadamu kinaongezeka. Kiwango cha vita duniani kinaongezeka na silaha za maangamizi zinaongezeka. Leo wanakuambia oh, sisi tunatafuta amani, tunatafuta kumaliza magonjwa, sisi kukinga kila mtoto, si vitu gani. Lakini ndivyo kiwango cha magonjwa kinavyoongezeka. Miaka kama 6 zilizopita magonjwa ya kutisha ndipo yaanza kuwa makubwa zaidi kwenye historia. Karne ya 13, katikati ya karne ya 10, mwaka 1346, miaka kama 7 mpaka 1353, bara la Ulaya kulitokea ugonjwa. Ndio sasa hapo dunia imeanza sasa kama kuanza modernization, kipindi hiki cha kisasa ambacho watu wanamweka Mungu pembeni, wana teknolojia inakuja, watu wanaanza kujiabudu na kuabudu teknolojia, Mungu anakuwa pembeni. Unajua hata wazungu zamani walikuwa wanamjali sana Mungu. Na leo bado wazungu wana ibada nzuri tu. Lakini pia kiwango kikubwa cha watu wasiomjali Mungu kiko pale. Kwa hiyo hiyo miaka ndipo kulikuwa kuna enlightenment ilianza, mwanga wa ujuzi wa mambo na nini. Ndio ukalipuka ugonjwa uliokuwa ukijulikana kwa lugha ya nadhani kwa Kiswahili tunaweza kuita ugonjwa mweusi au mauti meusi, Black Death. Ulikuwa unatokana na wadudu fulani. Ulikuwa na uhusiano na ni kama jamii ya tauni. Uliua watu karibu milioni 200 kwenye dunia wakati walikuwa ni watu wengi sana. Kwa sababu Ulaya yenyewe nadhani kwa ifikisha hata watu milioni 500. Ilikuwa kwenye 600 nadhani. Theluthi moja ya wanadamu iliteketea wa Ulaya. Karne moja iliyopita mwaka 1914 na 18 kulitokea vita kuu ya kwanza ya dunia. Inasemekana walikufa watu wasiopungua milioni 18 wenye vile vita. Wengi havikufika hapa Afrika. Hayo majanga yote mawili hayajafika Afrika. Miaka kadhaa iliyofuata kama miaka 20 na kitu kukatokea vita kuu ya pili ya dunia. Yaani ninachokuonyesha kwamba dunia inaendelea kuingia katika matatizo na katika katika masumbufu na mahangaiko yakiongozwa na magonjwa na vifo. Na ina uhusiano na watu, kiwango cha watu wanavyomkataa Mungu. Kiwango cha watu wanavyoenda mbali na Mungu. Miaka 60 iliyopita kukatokea vita kuu ya pili ya dunia iliyozaa Umoja wa Mataifa. Vita kuu ya pili ya dunia inasemekana iliondoka na watu milioni kama 60. Katika hao Wayahudi nadhani walikuwa kitu kama milioni 6 na kitu. Yaani kiwango cha watu wasivyomcha Mungu ndivyo walikuwa wanaondoka nacho. Na hiyo vita kwa kiasi kikubwa haikugusa bara la Afrika. Haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya. Yesu anawaambia wanafunzi anasema nyie mnaangalia, anasema kizazi hiki mna uwezo wa kutafsiri hali ya anga, mkiona pepo zinavuma na mawingu mnasema mvua itanyesha na kweli inanyesha. Na akiona mmekuona bahari imekuwa anga limekuwa jekundu unasema itakuwa hari na inakuwa hivyo. Anasema je, mnashindwaje kutafakari na kutafsiri majira haya ya kwenu? Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, sasa hivi ninakuhakikishia vita kuu ya tatu ya dunia haiko mbali. Iko njiani. Unaweza kusema sasa mbona unaweza kusema vitu ambavyo ndio kazi ya unabii. Neno la Mungu, unabii wa neno la Mungu ni kusoma neno la Mungu likakupa, anasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani, anasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo unapojumlisha neno la Mungu, anasema atawapasheni habari ya mambo yajayo. Naomba ukubaliane na mimi kwa maandiko niliyoyachunguza na kwa unabii niliona katika neno la Mungu nikasoma Ufunuo na nini. Vita kuu ya tatu ya dunia iko njiani. Vita kuu ya tatu ya dunia iko njiani. Mtu pekee, njia pekee itakayotuponya mpaka leo ni Yesu Kristo pekee yake. Sio kwamba sio muwe na mizinga. Actually hayo mataifa ambayo yana mizinga mikubwa ndio yatakayopigwa zaidi. Hayo majanga matatu makubwa yaliyotangulia na mengine. Hata leo, hebu niambie katika bara la Afrika hili. Katika umaskini wetu na ujinga wetu. Hebu niambie nani? Okay, Afrika imepigwa na ukimwi. Kwa sababu Afrika ni wachafu katika matendo ya uzinzi na uasherati. Lakini kuna yale majanga makubwa ya asili, ya mahangaiko. Watu wanaposema Yesu anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka. Ni katika mambo kama haya mahangaiko lazima uanze kwanza ongelea mahangaiko na tuonyeshe kwamba atatuponyaje. Atatuponya katika njaa, atatuponya katika ukosefu wa ajira, atatuponya katika maisha ya kila siku ya hofu. Anasema mimi nitakuwa mchungaji na ninyi mtakuwa kondoo wangu. Hutataka sasa uanze kujitafutia nitaenda kulisha wapi? Anasema yeye ndiye atakuwa anasema nenda kalisha pale kuna chakula. Nenda kavue pale kuna samaki. Ndicho anachosema Yesu Kristo. Ngoja niseme kidogo kuhusu, inasemekana kuhusu kwa habari ya vita kuu ya tatu ya dunia watu wana wengine kwa sababu hivi vita zinaandaliwa, sifikiri kwamba zinakuja kwa bahati mbaya. Watumishi wa mashetani wanaoongoza dunia wanaambiwa nenda kafanye hivi. Wanaambiwa. Inasemekana ukisoma sasa katika taarifa tu za kawaida, inasemekana kwa matumizi ya silaha za nyuklia ambazo ziko kwenye mataifa mengi, inasemekana kuna uwezekano wa viumbe vyote vikaondoka duniani. Yaani ile nyuklia isiache kiumbe. Wengine wanasema inawezekana ikapigwa maeneo ambapo itakapopigwa ikaua, lakini sehemu nyingine labda nguvu yake isifike. Wengine wanakadiria milioni kama 200 mpaka 500 hivi za wanadamu kuondoka na vita kuu ya tatu ya dunia. Wengine wanakadiria kwamba ile nyuklia zinaweza zikapigwa zikafuta kabisa uso, yani uso wa dunia ukapoteza Kuweza kukaliwa na viumbe hai, yani na mimea ikawa haipo. So unajua bila mimea, bila maji uhai hautakuwepo. Sasa unaweza kusema mbona unatutisha? Kwa mfano kama mtu hivi haya mambo ya vita kuu ya kwanza ya dunia alisema kabla hajaja. Lakini watu wakavidharau. Wakati wa nani wa Nuhu watu walisema kwamba kutakuja mafuriko, watu wakadharau, lakini yalikuja. Wakati wa Lutu ilisemwa, lakini Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote. Tusimame katika Yesu Kristo. Afrika imepona katika haya majanga matatu. Hili la nne la ukimwi limeikuta. Sisi kama kanisa, kama watu wa Mungu, tukitaka tupone kama tulivyopona hawa wa pili iliyopita, tusimame vizuri na Mungu wetu. Yesu hataki tupate tabu. Nimechukua muda mrefu kutoa kama utangulizi. Hem tuone katika maandiko, tuone makusudi ya Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Mungu anasema nini? Hem tuende sasa tutaenda haraka sana. Hem tuende katika kitabu cha tuanze na Mathayo. Mathayo ukisikia njoni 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 nyote kwangu, moja kwa moja mtu msomaji wa Biblia anajua kwamba tunaongelea Mathayo 11, si ndio? Mathayo 11 ndio maandiko. Biblia inasema, Yesu Kristo anasema katika Mathayo 11 anasema hivi. Hiyo ndio mistari mizito. Mstari wa 28 anasema hivi. Mstari wa 28 anasema hivi. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pale mbele anaongea anasema jitieni nira yangu. Kwenda kwa Yesu Kristo pia kuna nira. Watu wanataka kwenda kwa Yesu bila nira. Pale mbele anaongeza mstari wa 29 anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Tukienda kwa Yesu Kristo tunaenda kuimba kwa Yesu. Anasema mkajifunze. Watu wanataka kwenda kwa Yesu kwa njia zao, kwa mipango yao, lakini Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote, msimnasumbuka yeye, njoni kwangu. Anasema mkitaka kuja kwangu fanya vitu viwili. Jitieni nira yangu. Nira ni nini? Ni kuamka siku ya Jumapili kama hivi, ukaacha kitanda chako, ukaacha ratiba zako, ukaacha labda na mipango ulikuwa uifanye, ukaja ukakaa hapa, ukajifunza. Anasema jitieni nira yangu, mkajifunze kutoka kwangu. Anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu Kristo ni mpole kwa sababu hapigi mtu. Shetani anapiga watu. Watu wanampenda shetani lakini huyo huyo ndiye anayewapiga. Hem twende mbele, tulikuwa kwenye Mathayo 11, twende Mathayo 15, twende haraka kidogo. Mathayo 15 mstari wa 30 Biblia inasema hivi. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake akawaponya. Yesu alipokuja, tutakuja kuona baadaye kwamba Yesu anatuita tuje kwake. Lakini huyo huyo aliyekuwa anawafanyia hivi vitu vizuri ndio walikuja kumkana wakasema auawe. Sasa Mungu anatutaka anapokubariki unapita pale unasikia fulani ana kansa, wewe huna. Ndiko kutuponya huko. Unasikia fulani amepata ajali, amefanya hivi, hujapata ajali. Ndiko Mungu anasema watu walikuwa wanaenda kwa Yesu Kristo kupata msaada. Twende kwa Yesu Kristo tupate msaada. Anasema jitieni nira yangu mkajifunze. Watu wanataka kujifunza kwa Yesu Kristo. Wanataka kwenda kufanya mambo yao kanisani wakati Yesu anasema mkija mkajifunze, mtulie chini mjifunze. Hem tuende Mathayo 15, tulikuwa 15, turudi kushoto, Mathayo 14. Tunasoma mistari mingi kwa pamoja. Mstari wa 13 anasema hivi. Mathayo 14:13 Biblia anasema hivi. Naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo na watu faragani, na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mjini kwao. Mstari wa 14 anasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya magonjwa yao. Mstari unaoendelea na 15 unaendelea, akawaponya magonjwa yao. 15 anasema hivi. Hata kulipokuwa jioni Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Yesu anasema akawahurumia. Mungu Yesu anataka kuhurumia wewe na mimi. Anataka tunapokuwa hatuna njia nyingine mbadala wa kujitumainia, tumsikilize sauti yake, tusome neno lake, akatuponye magonjwa, akatulishe chakula chake. Anasema Yesu anawahurumia. Tuende katika Mathayo 9. Tulikuwa 14, tulianzia 7, tulianzia 11, twende 9. 9 mstari ule wa 36, Mathayo 9:36 anasema hivi. Na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Yesu anapokuona mimi na wewe, anapotuona tukiwa hatuko, mchungaji ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Tukawa hatuko katika, hatuisikii sauti ya Mungu, hatuisikii sauti ya Yesu Kristo, hatusikii neno lake. Usiku tunaenda kulala, hatusomi neno lake, tukamka asubuhi hatusomi neno lake. Asubuhi mtu haanzi kazi, anakunywa chai. Kwa nini tuanze siku bila kunywa chai ya rohoni kwa mfano? Anasema basi inapofika hapo anatuona kama ni kondoo wasiokuwa na mchungaji. Lile neno utakalosoma asubuhi, hata kama ni mstari mmoja, unakuwa umemwita mchungaji ameingia katika kazi yako ya kukuchunga. Anachunga njia zako, anachunga bahati yako. Unajua siku nyingine unaweza kuamka siku ile, unakuta siku mpaka unatamani ifutwe kabisa. Yaani kila unachogusa kimeharibika. Unapoenda hakuna. Lakini Mungu anasema ni kwa sababu kondoo anakuwa hawana wachungaji. Hawana mchungaji ambaye ni Yesu Kristo. Anasema mimi ni mchungaji mwema. Kondoo wangu na wanawajua. Kwa hiyo anasema aliwahurumia makutano akiona ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Yesu Kristo anataka akuchunge. Na kuomba uwe tayari uwe kondoo wa Yesu Kristo. Mimi na wewe. Tusome, tulikuwa kwenye Yohana kwa amini Mathayo muda wote. Tuende sasa katika kitabu cha Luka. Tusome Luka 7:12. Luka 7:12 anasema hivi. Luka 7:12. Luka mlango wa 7 mstari ule wa 12 anasema kuanzia 12 na anasema hivi. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Alimwambiaje? Usilie. Leo hakuna mchungaji atakayekwambia usilie. Mchungaji atakayekwambia usilie ni yule ambaye atakwambia maneno ya Yesu Kristo. Njoni wote niwaombee. Si nyinyi, anasema hayo ndiyo uongo. Mtu atakaye kusikizisha maneno ya Yesu Kristo ndiyo ambaye Yesu atakwambia usilie. Mungu atuambia tusilie. Leo hii watu wanalia sana. Kwa sababu tumekuwa kondoo asiyekuwa na mchungaji. Yesu alimshika, aligusa ile jeneza, mtoto akapona, mama akapata faraja ya ufufuo wa mwanae. Tulikuwa Luka 7, turuke mpaka Luka 13, kulia kwa Biblia pale. Luka 13 anasema tuanzie mstari ule wa 16. Tusome 10 alafu tutaruka tuende 16. Anasema siku ya Sabato, Luka 13:10, tutasoma hapa alafu tutaruka mbele kidogo. Anasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu kwa muda wa miaka 18, naye amepindana hawezi kujinyosha. Mstari wa 16 na turuke mbele anasema hivi, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 yote hii, haikupasa afunguliwe kifungo siku ya Sabato? Yaani ni Yesu anakutana mama aliyekuwa amekunjamana kwa muda wa miaka 18. Watu wa dini wanasema Yesu anamuonea huruma, anamponya. Hivi unajua hata zile dawa unaweza kunywa hospitalini zinafanya kazi kwa sababu Mungu ameruhusu, si ndio? Hii ni kazi ya mwanadamu. Sehemu nyingine Yesu anasema hivi. Neno la Mungu linasema kwenye Isaya, nafikiri kwenye Isaya 45. Anasema nimemfanya muhunzi ambaye ndo anaunda na silaha. Anasema vyote nimefanya. Yaani ile silaha ambayo ingeweza kukupiga wewe na mimi. Anasema hata aliyeiunda ni mimi niliyemuunda vile vile. Kwa hiyo huwezi kuogopa kwa sababu hiyo silaha unayoogopa mwenye kuitengeneza mwenyewe mimi ndo nimemtengeneza. Kwa hiyo nina uwezo wa kushughulika na wote, silaha yenyewe na mtengenezaji wake. Tutakapotulia tukamsikiza Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema wale watu wa dini walikuwa wanasema kwamba walimwambia, nimefupisha tu maandiko, wanasema nyie wagonjwa kuna siku sita. Nendeni mwe mnakuja Jumatatu, Jumanne, lakini ikifika Jumamosi msije na ugonjwa wenu kwa sababu ni Sabato. Sasa unajiuliza hiyo Sabato ina faida gani kama watu hawana uwezo wa kupona siku ya Sabato? Yaani lengo la hiyo Sabato ni nini sasa? Yaani kama inaogopa kiasi kwamba watu ni kama mtu useme kwamba labda ni Jumamosi na Jumapili watu msiende hospitalini kwa sababu watu wako likizo. Hata Jumamosi na Jumapili tiba zinaendelea. Sasa kwa Yesu Kristo anasema Baba yangu anafanya kazi masaa yote 24. Na Sabato hiyo. Leo hiyo kuna watu wanashika Sabato. Sijui tufanye nini, tufanye nini. Puzi na wana maneno ya kujitetea sio madogo. Wanamwambia sisi yale yote ambayo Yesu aliyaruhusu ndo tunayaruhusu. Yesu alichukua asema Sabato ni mimi mwenyewe. Alichukua ile nafasi. Anasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anamwonea huruma mtu mwingine na mwingine mwingine naye anamponya, lakini watu bado hawana furaha kwa sababu amepona. Leo hii watu okay, nitaka sikuwa nimeandika lakini ngoja tu. Kuna ukisoma katika Luka 5 na nafikiri Mathayo 6 pale. Mathayo 8. Luka 5 Mathayo 8. Yesu alifika kwenye nchi ya Gerase akakuta watu waliokuwa wanaumwa, mtu aliyekuwa na mapepo. Akamponya. Baada ya kumponya mtu alikuwa ameshindikana anakaa makaburini. Watu badala ya kumkaribisha Yesu na kusema jamani asante umetuponyea mtu wetu, walimwambia Bwana hebu ondoka hapa tukutaki. Yaani kosa la Yesu ni kuwaponya watu wao. Leo hii ndivyo dunia ilivyo. Ndivyo ilivyo dunia. Tutaona kwenye mistari inayofuata. Twende Yohana 11. Tumeshatoka kwenye vitabu vya Yohana, twende Yohana 11, turudi kwenye Luka lakini twende Yohana 11. Yohana 11 kwa msomaji wa Biblia atakuwa anajua tunaenda wapi. Kwa habari ya Lazaro. Yohana 11. So mstari wa 41 na 44, Yohana 11 41 44, Biblia anasema hivi. Basi wakaliondoa lile jiwe. Hapana, tusome 33. Huko ni mbele zaidi. Tuanzie 33. Yohana 11:33. Tuanzie 33 pale. Anasema hivi. Tuanzie 33. Yohana 11:33. Anasema hivi, basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni akafadhaika roho yake. Unajua unapopata shida hasa uliomwamini Yesu Kristo. Yesu anaugua rohoni. Alikuwa anaugua rohoni kwa ajili ya watu marafiki zake wawili. Lazaro mwenyewe aliyekuwa amekufa na umbu zake wawili Maria na Martha. Anasema akaugua rohoni. Na anaendelea zaidi mbele na kufadhaika.
Tunapomsikiza Yesu Kristo, shida yako inakuwa shida ya Mungu. Shida yako inakuwa shida ya Yesu Kristo. Lakini tukimkaidi, anasema ni kondoo wasiokuwa na mchungaji, hakuna anayejali. Hem, tuchukue muda mrefu kutafakari neno hili ili kusudi tukae katika uangalizi wa Yesu Kristo. Ili kusudi shida yetu, shida yako iweze kuwa shida ya Yesu Kristo. Ili kusudi shida yako iweze kuwa shida ya Yesu Kristo. Hem, tuende mbele tusome katika kitabu cha, tutakuwa tunamalizia maandiko ya upande huu sasa. Hem, tuende katika, turudi tena katika Luka 19. Luka 19. Tulikuwa kwenye Yohana, turudi kushoto. Luka 19 mstari wa 41 sasa. Luka 19:41 anasema hivi. Hem, tusome maandiko. Luka 19:41 anasema hivi. Anasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiriwa kwako. Ni maneno magumu kidogo. Yesu anaenda Yerusalemu kwenye safari yake ya mwisho ambapo anaenda kuteswa pale. Anafikia juu ya ule mji ambapo aliteswa, atakuja kuteswa. Anauona, anaulilia. Yesu Kristo leo akiona Wakristo, akiona watu wa ulimwengu huu hawataki kuijua, kuisikia sauti yake na kujua wakati wa kujiliwa kwao na wokovu, anatulilia. Anatulilia. Ukienda katika makanisa wanachokifanya ni kwenda kujifurahisha nafsi zao, lakini kule kujiweka sawa na Mungu, kujiweka sawa na Yesu Kristo na neno lake na kuweza kupata wokovu wake na ulinzi wake vinakuwa ni ziada, ni kama havipo. Bado Yesu analilia watu makundi kama hayo. Kwa sababu mji wa Yerusalemu ulikuwa ni mji wa kidini sana. Sana tu. Kulikuwa kuna mahekalu humo, kulikuwa kuna, lakini anasema huu mji anasema utakuja kupigwa, utakuja kuzingirwa na maadui zake. Na alikuwa anaongelea vyote viwili, rohoni na mwilini. Na tujiandae kwenye hivyo vita vinavyokuja, mji wa Yerusalemu utapigwa zaidi. Utapigwa zaidi. Nenda kasome Ufunuo 11. Utapigwa zaidi kwa sababu ndio ulikuwa ndio mji wa kwanza Yesu alipokanyaga pale. Ndipo alipoanza kuhubiri. Mwisho tusome sehemu ya mwisho katika sehemu hii. Sehemu nyingine tutatoka kwenye kipengele cha kwanza hiki. Tusome Mathayo 28. Mathayo 28 Biblia inasema mstari ule wa 19, mstari nao ni maarufu sana. Anasema hivi. Mathayo 28:19 Biblia inasema, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote ninyi. Mwisho actually ni 20 anasema, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Dahari ni nyakati, ni nyakati za muda mrefu. Ni nyakati za dunia hii. Anasema hata kama nimeondoka mwilini, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nyakati. Yesu hajawahi kutuacha. Sisi ndo tunamwacha Yesu Kristo. Kwa hiyo inabidi tujue kwamba Yesu hakuja kwa wakati miaka 3.5 akatuacha, pana. Anasema niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa nyakati. Tutakapokuwa tunapita katika tabu, tuko pamoja na Yesu Kristo.
Je, ana maana kwamba muda wote tutakuwa hatuna tabu? Hapana. Anasema kuna nyakati za kile jambo na wakati wake. Kuna wakati wa mateso, lakini anasema wakati huo actually tunapokuwa wadhaifu tuko katika tabu, ndipo nguvu za Mungu zinadhihirika katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo yuko pamoja na sisi, kazi yetu ni kuisikia sauti yake na kutembea pamoja naye. Lakini sasa sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tunaona kwamba muda wote Yesu anatulilia, anatuonea huruma, anaponya watu, anatupa wokovu wake, anafanya nini. Na hii tumeichukulia katika picha tu ya mambo ya mwilini. Lakini zaidi sana ni ule wokovu aliotupa rohoni. Lakini sehemu ya pili, dunia pamoja na haya yote ambayo Yesu anayasema na kututendea, dunia inamchukia Yesu. Dunia inampenda Yesu? Dunia haimpendi Yesu. Dunia inampenda shetani ambaye anasema, Biblia inasema kazi yake ni kuchinja, kuua na kuangamiza. Lakini dunia ndio inapenda hivyo. Huyu anayewaonea huruma, huyu ambaye anafufua, huyu ambaye anatoa wokovu wake, anaweka, anasema hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki zako. Hiyo ndio ambaye Mungu dunia haipendezwi naye na haitaki kusikia habari zake. Sasa asiwe mimi na wewe. Sisi tuko wajumbe wa Yesu Kristo. Tusome kutoka katika kitabu cha, tulikuwa kwenye Mathayo 28, turudi nyuma tusome 27. Pembeni ya hapo tu kushoto kidogo. Mathayo 27:22 Biblia inasema hivi. Mathayo 27:22 Biblia inasema hivi. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Huyu mtu tumetoka kuona mambo aliyokuwa anatenda kwa watu. Kwa nini wanasema kwa sauti moja kwamba asulubiwe? Kwa nini? Huku tumeona anawaonea huruma, anawaponya magonjwa, anawapa chakula, wanakula watu 4,000, wanakula watu 5,000, na hao ni wanaume peke yake, wanafika watu 10,000 ngapi? Anasema anawaonea huruma, saa zimekwenda, imekuwa giza, lakini inafika wakati hana kosa, wanakwambia asulubiwe. Hiyo ndio tabia ya wanadamu. Sasa unaweza kusema kwamba of course unapokuwa tungekuwa tumeishia pale ambapo Yesu tunamwona anatutendea hivi, anatupa chakula, anatupa uzima wa milele. Ilikuwa dunia inapenda kusikia hizo habari. Lakini upande wa pili sasa wa watu kumkana na kumkataa hawataki kusikia. Na ambao ndio muhimu kwa sababu unatakiwa sisi sasa ndio utufanye kumtafuta zaidi. Tusiwe kama hawa ambao wanapotea. Kwa sababu tumeona matendo yake mazuri. Kwa nini tumlipe yaliyo mabaya? Ukisoma twende katika kitabu cha Isaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 53 unajulikana ni kama Injili. Ukisoma Isaya 53, Isaya 53 3 pale anasema hivi, Isaya 53:3 anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zake, alidharauliwa hata hakuhesabiwa kuwa kitu. Hebu niulize, huyu mtu anawaponyea watu. Huyu mtu anawapa chakula, huyu mtu anawapa wokovu, lakini anasema alidharauliwa na watu. Ndiyo picha ya leo iliyopo leo. Watu, Mungu pamoja na kwamba ametuumba, Mungu pamoja na kwamba ndiye anatupa kula na kunywa, anatupa uhai huu, watu wakitafuta mambo yao. Leo hii kati ya kusoma neno la Mungu na kuangalia mpira, kipi watu wanapenda zaidi? Sasa kipi ni cha Mungu na kipi ni cha shetani? Mpira. Yaani watu wanachagua kile kilicho kiovu. Wanadharau kile kilicho kizuri. Yaani mtu nani unakuta ni Mkristo? Na huwezi kumlaumu kwa sababu hakuhubiriwa hii kweli. Yeye amefika kanisani, wamemwambia chukua kitambaa cheupe. Unajua wanakuwa wanatembea na vitambaa vyeupe. Na mimi ninacho. Bwana, Bwana, Bwana. Mungu anasema neno lake. Wewe hiki kitambaa kitakusaidia nini katika yote? Tunafurahia katika Yesu. Mungu mnacheza katika mwili, neno la Mungu lipo limefunikwa. Alafu unategemea kwamba mtu apone. Neno la Mungu ndio linalotuponya.
Ukisikia neno la Mungu leo na kesho na kesho kutwa anasema nami nitawapa raha nafsini mwenu kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ndio tulipoanzia pale. Mungu anataka kutupa raha nafsini mwetu. Tusikie neno lake. Hata yale matendo ya dhambi ambayo yanawafurahisha wanadamu na kuhakikisha yule mtu anaenda analewa leo, kesho akilevuka hana furaha. Wewe na muda wa kulewa unaweza kukuta labda analewa usiku mmoja masaa au masaa matatu, siku nzima inayofuata anakuwa anauma kichwa, hana hela, yuko anajuta. Mwingine anatoka hapa anafanya uzinzi, anafurahia, kesho na kesho kutwa yuko kwenye analiukimwi. Ana kansa, sasa hivi kuna kansa za kuambukiza. Nenda kaulize kuna kansa inaitwa kansa ya shingo, cervical cancer. Ni ugonjwa wa kuambukiza. Ni ugonjwa wa zinaa. Na sasa hivi dunia inaandaa watoto wa kike wa chini kuanzia miaka 8 mpaka 13 waweze, ili kusudi waweze kufanya uzinifu vizuri na uasherati, waweze kukingwa, si kupewa chanjo. Actually ile chanjo ndio inaendelea kuuzimua ule ugonjwa. Ndio. Mungu anasema njoni kwangu. Na ukienda kwake hutaenda na huo uchafu. Tusome kutoka Luka 23. Tulienda katika Isaya Agano la Kale, tukarudi kwenye, tunarudi sasa kwenye Luka. Luka 23 tuna mistari inaenda vizuri, tunasonga. Luka 23, tusome mlango ule wa kwanza tu pale. Mstari wa kwanza. Luka mlango wa 23 mstari wa kwanza. Anasema hivi: Wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Hawa wameamua kumsingizia Yesu. Nyuma kidogo walikuwa wametoka kumuuliza wakimtega ili kusudi adanganye, wakitamani hivyo. Akasema lipeni kodi ya Kaisari mpe Kaisari. Yesu alisema ya nani? Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Ya Kaisari kwani kodi yake? Kodi ya Kaisari. Lakini wakasema kwa kumsingizia. Hawa waliokuwa wanawafanyia watu wake. Hawa waliowafanyia kina Lazaro wakasema tumemsikia wenyewe wakisema watu wasilipe kodi. Ukiwa umesimama katika Yesu Kristo vile vile usifikiri kwamba utapona hii. Utasingiziwa. Utasingiziwa mambo mengi sana. Yesu mwenyewe anasingiziwa hapa. Yesu alikuwa, nenda kasome katika Mathayo 22 pale. Walimuuliza, wakasema ni halali kulipa kodi, akasema nileteni dinari. Wakahojiana, baadaye akasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Walikuwa wamemuuliza je, ni halali kulipa kodi? Akawaambia ndio, wa Kaisari mpe Kaisari. Ni jukumu letu wananchi kulipa kodi. Yesu alisema na sisi tunarudia hivyo. Lakini wakasema tumemsikia, tulimuona akipotosha taifa letu akisema kwamba wasilipe. Unajua kwa nini walikuwa wamehusia Kaisari? Walikuwa wanataka na wakina Kaisari watu wa duniani waone sababu. Kwa sababu wangemshtaki kwa sababu za mambo ya wokovu, Kaisari alikuwa haoni sababu. Wakaona waingilie mamlaka na pesa zake. Wakafanya uongo wa waziwazi. Leo hii watu tunamsingizia Mungu. Mungu tumefunga lakini huoni. Anasema funga zenu mnafanya hivyo ili kusudi mnafunga katikati ya anasa. Mnafunga katikati ya madhambi na uchafu. Anasema ni mara mia usifanye hivyo, usifunge lakini usifanye hizo anasa zako na uchafu wako. Yesu analaumu sasa. Twende tuko Luka, twende Luka, twende Yohana 5:24 Biblia inasema Yohana 5 sio 5:24. Yohana 5:40. Yohana 5:40 anasema hivi. Yohana 5:40 anasema hivi. Hebu angalia, Yesu mwenyewe anasema hivi. Yohana 5:40 anasema hivi. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Yesu anasema mimi nimekuja, mimi ndio uzima, mimi ndio nuru. Anasema lakini hamtaki dunia nzima itahukumiwa kwa sababu haitaki kwenda kwa Yesu Kristo kusudi na uzima. Anasema hamtaki kuja kwangu kusudi mpate uzima. Naomba asiwe wewe na mimi.
Tunapata uzima wa Yesu Kristo kwa jinsi gani? Kitu kimoja tu. Tunamwamini rohoni na kutamka kwa kinywa, na ikitupendeza na ikimpendeza zaidi tutembee katika sheria zake. Sheria zake sio sehemu ya wokovu. Sheria zake ni kutupa amani na Yesu Kristo. Matendo mazuri ni sehemu ya ni thawabu. Lakini wokovu unapatikana ukiweka matendo yako mazuri na acha dhambi kusudi nikubaliwe na Yesu niende mbinguni, anasema umepungukia na mbinguni huendi. Yaani hivi unajua watu wanaotenda mazuri, mambo mazuri ndio wengi watajikuta motoni. Matendo mazuri tu ndio atakuwa peleka motoni. Kwa sababu walitumia vitu ambavyo Mungu hajasema vinavyopeleka, anasema kinachopeleka motoni ni kuliamini jina la mbinguni, sorry. Ni kuliamini jina langu moyoni na kulikiri kwa kinywa. Watu wanasema hapana, Yesu hatoshi, ngoja tutende matendo mazuri. Matendo mazuri yanatupa amani ya Yesu Kristo, lakini hatupeleki mbinguni. Leo hii kuna watu wanakuambia sisi sijui ni swala saba, tunatoa misaada, tunapeleka na uji, tunafanya nini? Hawana Yesu motoni. Lakini wana matendo mazuri kuliko mimi na wewe. So wakati mwingine. Lakini motoni wanaenda. Kama matendo angekuwa anawapeleka watu uzimani, basi wangekuwa wa kwanza. Lakini nasema wa kwanza watakuwa mwisho. Wale wanaoonekana kwamba hawa wanaonekana wako vizuri wanaelekea, anasema hao ndio watakuwa mwisho au wasifike kabisa. Tusome Yohana, tulikuwa kwenye Yohana 5, twende mbele zaidi. Yohana 15 tusoma 18 anasema hivi. Anasema Yohana 15 mstari wa 10 anasema iwapo ulimwengu ukawachukia mwajua ya kuwa umenichukia mimi, ungewapenda walio wake. Anasema ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Leo hii ukisikia watu hawataki mahubiri ya Yesu Kristo, neno la Mungu kama hili, anasema ujue sio kwamba wanakuchukia wewe. Hawachuki, anasema wamenichukia mimi kwanza. Amekwenda, amewaponyea watu wao, amewalisha, amefanya nini, lakini wanamsingizia. Ndio maisha ya kila siku ya leo. Anasema watu wanamchukia Yesu. Mstari ule wa tulikuwa 18 tusome 25 anasema hivi. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika tuko kwenye Yohana 15. Tulikuwa 18 mstari wa 18 tunaenda mstari wa twende wa 24 pale mwishoni anasema hivi 24 mstari wa 24 mwishoni anasema lakini sasa wametuona mimi na baba yangu na kutuchukia. Watu wanamchukia, wanampenda Mungu na Yesu. Anasema hapana, wametuona sisi wakatuchukia. Sasa ukimchukia Mungu ukamchukia na Yesu, Mungu Baba na Yesu, maana yake unampenda shetani eti. Na ndio picha ya dunia. Leo hii watu wanapenda mipira, wanapenda miziki, wanapenda ma TV, mavitu gani yote na kazi zao na mipango yao, lakini mipango ya Mungu hawapendi. Mimi nafikiri tufike sehemu fulani tutie akili, tuseme hapana. Tumeitumikia dunia vya kutosha, tumejua uongo, tumesikia uongo vya kutosha, imefikia wakati sasa tusimame na Mungu, tusikie sauti ya Mungu. Tumalize sehemu ya mwisho. Pamoja na kwamba Yesu ametupenda, Yesu anatuhurumia na Yesu anafanya kila neno jema kwa ajili yetu. Ametupa na wokovu na anatulinda na magonjwa na anaendelea tukimuomba na tusikiliza, lakini dunia inamchukia na yamkini tusiungane na dunia tukamchukia. Umeona kwamba ukifuatana na dunia utamchukia Yesu. Lakini haitaishia hapo. Yesu hata kubali kutukanwa na anasema hapana, watu watakaoifungukia rehema yangu watavuna mavuno ya uharibifu. Yesu atauhukumu ulimwengu. Huyo huyo aliyekuwa anatulilia, aliyekuwa anatuhurumia, anasema hatimaye atakuja pia katika hukumu. Sasa watu wanapenda kusikia uwema wa Yesu mpaka mwisho pale. Lakini kuja huku kwamba Yesu huyo huyo ana jukumu la kuhukumu, hawataki hizo habari. Ndio tofauti yetu na hao. Sisi tunasema habari za Yesu zote. Upendo wake tunausema, lakini na hukumu yake nayo tutaisema. Hem, tuende katika baadhi ya mistari. Tusome Ufunuo 1:7. Ufunuo 1:7. Mtoto huwa anasomea mstari. Ufunuo mlango Wa kwanza mstari ule wa 7 Biblia inasema, anasema hivi. Anasema tazama yuaja na mawingu, akisema habari za Yesu Kristo. Na kila jicho litamuona na hao waliomchoma. Kila jicho la wanadamu. Na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Yesu atakapokuja, huyu mwema, huyu anayesema Yesu anakupenda. Yesu sasa hivi hata ukienda kwenye manani maharusi yao utasikia wema wa Yesu wanizunguka, lakini huyo Yesu ambaye wanasema wema wake unawazunguka, anasema atakapokuja makabila yote ya dunia yatakuwa yanaomboleza. Huoni ajabu ya hiyo kitu? Huyo anasema wema wa sasa hata kwenye watu ambao hawana dini, wenye madini dini yao ya ajabu ajabu, wema wa Yesu, wema wa Yesu. Lakini anasema Yesu siku atakapotokeza katika mawingu, anasema makabila yote ya dunia, watu wote wataomboleza kwa ajili yake. Kwa sababu walikuwa wana Yesu waliojitengeneza ambao sio Yesu wa kweli. Yesu wa kweli yuko katika neno lake, yuko katika wokovu, yuko katika kumtii na kuisikia. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Leo hii watu hawataki kusikia habari za amri za Yesu Kristo. Haya maneno unaweza kusema labda sio ya faraja, ni ya faraja kwa sababu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Kama mna mauti ya mwilini nitayabeba mimi. Kama mna mauti ya rohoni nitayabeba mimi. Lakini anasema hawataki kuja kwangu. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kuificha kuisema kwamba watu hawataki kuja kwa Yesu Kristo. Wakati anasema nimefungua mikono lakini hakuna aliyekuja. Actually kuna mstari naomba nisiusome, Luka 14:16 24. Huo nenda kasome hicho kipengele hicho. Kilikuwa kinaongelea mtu aliyefanya karamu kwa ajili ya mwanae ambaye ni baba anafanya karamu ya Yesu Kristo, akaalika watu njoni kwangu niwaonee huruma niwafanye, wakakataa. Anasema basi kama wamekataa hawataingia katika karamu yangu. Ndicho anachoambia dunia, watu wasiotaka kuingia kwa Yesu Kristo, anasema hawataingia vile vile. Yesu huyo, watu wanataka kusikia Yesu mwenye huruma peke yake. Ana huruma ndio, lakini vile vile Yesu ana upanga. Tulikuwa kwenye Ufunuo 1:10, tulikuwa Ufunuo 1:7, tuende Ufunuo 1:16 pale. Ufunuo 1 mstari wa 16 anasema hivi. Naye Yohana alivyomuona alikutana na Yesu wakati anampa ujumbe huu, anamwambia mstari wa 16 anasema naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali. Huyu ni Yesu Kristo. Wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake. Actually hili ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Anasema alikuwa na upanga. Huyu ni Yesu anamuongelea. Alikuwa na upanga. Wakristo hawataki kusikia Yesu mwenye tabia hizi. Wanamtaka Yesu ambaye wanaserebuka kwake, lakini ana upanga. Kwani tusiposoma hii ndio tutakuwa tumewahudumia vizuri hao watu? Ni uongo. Yesu ana upanga. Haya tusome Ufunuo 19 tuanzie 11. Ufunuo tulikuwa Ufunuo 1, tunaruka sura zote 18 hizo, tunaona Ufunuo 19. Tuanzie mstari wa 11 anasema hivi, na ni huo ndo mstari wa pili kutoka mwisho. Baada ya hapo tutafunga. Anasema hivi. Mstari wa 11 anasema hivi. Ufunuo 19 anasema hivi. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na jina lake la pili ni wa kweli. Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Huyo ni Yesu. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Unaona Yesu tabia zake? Macho yake ni mwali wa moto. Ana huruma ndio, lakini watu hawataka kusikia hizo habari. Kwani tusipozisoma tutakuwa ndo tumetenda mazuri sana kwao? Imeandikwa. Anasema alikuwa na macho yake alikuwa ni kama mwali wa moto. Watu wanasema yale mambo siyapendi. Sasa usipoyapenda yapo, huwezi kuyazuia. Ni sana kusema kwamba mimi bwana hizi sheria za kodi Tanzania sizitaki. Haizuii, zitafanya kazi vile vile. Asilimia 18 itakatwa hata upende usipende. Yesu anasema atafanya hukumu vile vile. Anasema macho yake yalikuwa kama mwali wa moto na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Yesu ana jina asilolijua mtu. Anaonyesha kwamba sasa sio Yesu wa kucheza naye. Anasema mstari wa 10 anasema naye amevikwa vazi lililochovya katika damu. Huyo mtu ni mtu mwema sana, anakuja mtu ana mavazi yenye damu. Utasema karibu bwana, vipi hali? Ni lazima na koti lako lina damu. Yesu anakuja na vazi lenye damu. Manake hapo kuna mauaji amefanya. Waovu kawaua, imeandikwa. Neno la Mungu lote liko sahihi. Uwezo kusema hili lililo zuri linalopendeza ndo lenyewe, hili la pili Hapana, nalo ni la Mungu. Anasema alikuwa na mavazi yaliyochovya katika damu. Na jina lake aitwa neno la Mungu. Jina la huyo lake ni neno la Mungu. Jina la pili la Yesu Kristo ni neno la Mungu. Anaitwa Mungu Mwana, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Mfalme wa Amani, Mungu mwenye nguvu. Jina mojawapo ni neno la Mungu. Jina lake. Yaani anataka usiwe na tashwishi kwamba anaongelewa ni nani. Na wakati mwingine ndo hili hili neno la Mungu lenyewe. Lina hukumu hili. Anasema mstari wa 14 anasema na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Wanajeshi wanaenda kufanya vitu vizuri. Wanaenda kufanya hukumu, wanaenda kufanya maangamizi. Anasema wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Mstari wa 15 anasema na upanga mkali hutoka kinywani mwake. Tunaliona lile tunaona katika Ufunuo 1:16. Anasema upanga unatoka kwenye kinywa chake. Ili awapige mataifa kwa huo. Si walikataa. Mstari wa 10 na anaendelea mbele 15 hiyo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Unaona kwamba hapa hakuna mchezo. So watu wamekataa neema. Mstari wa 16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake limeandikwa hivi: Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyo ndio Yesu Kristo. Mimi natamani niwe na Yesu mwenye nguvu, mwenye kuweza kuhukumu, ambaye atawalipa wale walionitenda mabaya na mimi. Hatuhitaji Yesu ambaye mnacheza cheza, mtu anakuonea hakuna hana matokeo, halipi matokeo ya makosa yake. Anasema atafanya hukumu vile vile. Sasa kama tukitenda matendo yanayostahili hukumu, of course hapa atakuwa anapiga dunia ambayo imkataa. Kwa sababu Biblia iko wazi. Hata tutende matendo mabaya kiasi gani, Mungu anaweza hata akakuua ukaondoka duniani. Lakini ukishamwamini Yesu Kristo moyoni na kulikiri kwa kinywa, hata utende dhambi ya kubwa kiasi gani, hata uache kumwamini kiasi gani, anasema unaingia katika ufalme wa mbinguni, unahesabiwa haki. Lakini hapa yuko anapigana na watu wa dunia waliokuwa hawataki kumkiri Yesu, au watu wa kanisani waliokuwa kanisani kutimiza wajibu. Walikuwa wanakwenda kuonyesha mavazi yao, walikuwa wanaenda kuimba, walikuwa wanaenda kufanya nini, lakini hawajawahi kumchukua Yesu na kuweka katika mioyo yao. Watu wanaingia katika hilo kundi. Tufunge kwa kusoma Ufunuo tena. Tulikuwa 19, tumeanzia moja pale, sasa tufunge kwa kusoma Ufunuo 6. Ufunuo 6 tunarudi kushoto na tutakuwa ndo mstari miwili ya mwisho, ni mistari ya mwisho yote. Anasema mstari wa 15 Biblia anasema hivi: na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana. Yaani hawa ni watu wote, na mtumwa umo na muungwana umo. Wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Huyo ndo Yesu. Anaokoa, anahukumu. Leo hii dunia inataka kusikia habari za Yesu anayeokoa. Yesu anayecheza naye na vitambaa vyeupe na kuvunja sheria zake na kujiaminia na kujitumainia na kuhubiri mahubiri ya wanadamu. Lakini anasema itakapofika majira na nyakati watu watajificha katika miamba wakiogopa hasira za mwana kondoo. Yesu anatupenda, hana ubaya. Yesu anahukumu vile vile.
Ana upanga kinywani, ana macho yenye ambayo ni kama miali ya moto, na pia ana hasira ya kuja kuiangamiza dunia ya wanaompinga. Hiyo ndo habari za Yesu. Sio mimi na wewe, kwa sababu kitu kinachotuhitaji kwenda kwa Yesu ni kimoja tu, ni kuliamini jina la Yesu Kristo. Basi ukisikia rohoni Yesu ameingia, umemkubali, hii habari haikuhusu, lakini imetupasa kuijua ili kusudi tuhubiri na wengine tuingize katika nuru ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru tena mchana wa leo. Asante kwa neno lako, kwa maandiko mengi uliyotujulisha leo. Kwa maneno haya Mungu yasidondoke kwenye miamba, bali yakadondoke katika udongo mzuri wa mioyo yetu, ili kusudi Mungu yakatulee katika kicho cha kukupenda wewe na kukuamini na kuokolewa katika wewe Yesu Kristo. Na ukatutie nguvu Mungu, tukawasikizishe na wengine kweli yako. Na Mungu ukahurumie hata watu ambao katika ujinga wao Mungu wameshindwa kukujua kweli yako ilivyo. Mungu ukawaita katika zizi lako kama kondoo wako. Baba, bariki kila mmoja, bariki wiki inayofuata, bariki afya zetu, bariki vipato vya mifuko yetu, bariki kazi zetu, bariki amani ya mioyo Mungu wa mbinguni. Ondoa mashaka katikati yetu. Baba, gusa anayejipanga kupambana na yeyote aliyejikusanya hapa Mungu, ukapambane na yeye. Na sisi pia tusipambane na watu kwa sababu hiyo, bali Mungu tukasikie sauti yako. Linda watoto wetu wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa njiani, wakubwa kwa wadogo, waweze kuwabariki kila mmoja Mungu sawa sawa na makusudi na huruma yako kwetu. Tunakushukuru Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumekupokea. Amen.
Amen.